Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. Bwana MWIJAKU bwana alienda kwa moja kati ya mashehe wakubwa sana hapa jijini Dar es Salaam, ambapo huyu si mwingine bali ni Sheikh KISHKI. Nadhani utakuwa unamfahamu Sheikh KISHKI ambaye amekuwa ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa dini ya Kiislamu. Amekuwa akiwapa watu mawaidha, kuwakumbusha njia sahihi kabisa ya kumrejea Mola wao na vitu vingine kama hivyo. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba kama unavyofahamu kwamba HARMONIZE alikuwa ameteleza, na siku ya jana aliomba radhi kwa yote ambayo alikuwa ameyazungumza, akatoa wito au akatoa ombi kwa viongozi wa dini, mashehe, kwamba wamuombee mema, maana before kulikuwa kuna dua nyingi sana mbaya ambazo zilikuwa zinaelekezwa kwenda kwa HARMONIZE kutokana na kauli ambayo aliyoitoa ya kusema kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na jambo hilo bwana moja kwa moja limepelekea shehe wa kwanza kabisa ni Sheikh KISHKI, alitaka amtumie HARMONIZE barua, na of course barua hiyo bwana imeenda kuchukuliwa au kupokelewa na MWIJAKU kwenda kwa HARMONIZE kwa ajili ya wito wa Sheikh KISHKI kutoka kwa Sheikh KISHKI kwenda kwa HARMONIZE kuhusiana na suala zima la kuombewa dua njema baada ya dua nyingi mbaya za laana ambazo alikuwa ameombewa before HARMONIZE. Sasa baada ya kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu na pia vile vile kuomba radhi kwa Waislamu wote duniani, basi Sheikh KISHKI alikuwa anataka aliamua kumuita HARMONIZE, anataka wazungumze, wafanye dua, mambo mengine yaendelee kama ilivyokuwa awali, kutokana na kwamba HARMONIZE amegundua kosa lake na anataka kuomba radhi na ameshaomba radhi by the way. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii video inamuonyesha MWIJAKU akiwa ameenda kwa Sheikh KISHKI kwa ajili ya kwenda kupokea barua hiyo. Umeona bwana MWIJAKU bwana ameenda hapo kwa Sheikh KISHKI bwana, lengo na dhumuni ni kwenda kupokea barua kwa ajili ya kuipeleka kwa HARMONIZE kwa kama wito wa kutoka kwa Sheikh KISHKI. So okay, Sheikh KISHKI bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hilo. Ameandika kwamba wito mzito wa Sheikh KISHKI kwa HARMONIZE, MWIJAKU ndio amekabidhiwa barua. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na tumecheki hapa maoni ni mengi kuhusiana na swala hilo la MWIJAKU kwenda kupokea barua. Na pia vile vile mambo yamekuwa ni mengi sana, yamekuwa yakizungumziwa huko mitandaoni kuhusiana na tukio hilo. Nataka hapo msikilize MWIJAKU mwenyewe alivyopokea barua hiyo na maneno ambayo ameyazungumza pale pale mbele ya Sheikh KISHKI baada ya kukabidhiwa barua hiyo ya wito kutoka kwa Sheikh KISHKI kwenda kwa HARMONIZE.
Rahmatullahi taala barakatuh. Leo nime Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Leo nimekuja kwa Sheikh KISHKI hapa, nimekuwa nikimpigia simu kutwa kucha, bwana naomba kukuona, na yeye akasema pia na mimi nataka uje tuonane. Kubwa zuri zaidi ni miongoni mwa mashehe ambao kwa namna moja nyingine wanatufuatilia sisi vijana. Leo nimekuja hapa, kwanza nimefurahi kupokea hii barua kutoka Al Hikma Foundation. Hii ni barua inakwenda ni ya ndugu yangu saiba yangu HARMONIZE. Tunajua alichopitia hapa katikati katika mitandao ya kijamii watu wameona. Kwa hiyo hii barua ndani sijui na kitu gani. Kwa hiyo na imekuja kuichukua hapa na ipeleka moja kwa moja kutoka kwa Sheikh KISHKI. Au unasema jamani?
Kabisa kabisa.
Mimi nikupongeze kitu kimoja. Umekuwa uko karibu sana na sisi vijana. Hauchoki kutuambia bwana MWIJAKU hapa umekosea, fulani hapa umekosea. Umekuwa direct kwa maamuzi ni yangu, nifate au nikengeuke. Na nawaomba pia mashehe wengine, ndio tunachukiza, tunakuwa na jazba, lakini tutumie hata ile ule moyo kidogo, kutana kijana amekengeuka kidogo, hebu jaribu kumtafuta kwanza, kwa sababu unajua ukikutana na mshindo, mfano kama ukikuta KISHKI anamzungumzia MWIJAKU kwenye mtandao, lazima ushike kichwa, ndio subhanallah, KISHKI juzi tumemzungumzia kuhusu MWIJAKU asiitwe Haji, nikaogopa KISHKI mdomoni mwake tena kuna nini, lakini nikafuatilia mazungumzo kwa urefu pale, alikuwa anatoa elimu, kuna hija kubwa na hija ndogo. Hii ni umra. Pale nikasema marhaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea kuhusiana na ujio au safari ya MWIJAKU kwenda kwa Sheikh KISHKI. Ni kwa lengo la kwenda kupokea barua kwa ajili ya kuiwasilisha kwa HARMONIZE. Kilichoandikwa humo ndani MWIJAKU mwenyewe hajui, ni kwamba HARMONIZE mwenyewe akishasoma ndipo tutafahamu zaidi kwamba nini ambacho Sheikh KISHKI alikuwa amekusudia dhidi ya kijana huyo HARMONIZE Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hapa leo bwana tunataka tusome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna comment hapa baada ya kuhusiana na hiyo video tu ilipopanda hewani, basi moja kwa moja kuna watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section ya Sheikh KISHKI baada ya kukutana na MWIJAKU. Huyu hapa anaitwa Sabra Mayai anasema kwamba huyu shehe nampenda kwa ajili ya Allah, nilikuwa natamani sana mtoto wangu asome kwenye shule yake, ilikuwa ni dua yangu ya usiku na mchana, kwa uwezo wa Allah nimeweza, alhamdulillah. Naomba Allah azidi kunipa riski, binti yangu asome hapo hadi sekondari insha Allah. Babu Sulei Baba anasema kwamba bwana, namkubali sana shehe wangu, sikupingi kwa kweli, God bless you. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Cholo Go Up ameandika kwamba bwana, mtu wa maana kabisa Sheikh KISHKI. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa wewe ndio una akili, sio kukaa mitandaoni na kutoa hukumu. Mtu muite, ujue tatizo lake na utamsaidiaje. Yeah, so hiki ni kitu ambacho KISHKI ameonyesha utofauti kidogo na mashehe wengine ambao moja kwa moja walikuwa wakimlaani HARMONIZE. Umeona? KISHKI yeye ameamua kumuita. Ndio maana umeona hapo kuna barua. Ni kwamba Sheikh KISHKI bwana ameamua kumuita kwanza HARMONIZE aweze kuzungumza naye taratibu, amuongoze njia salama, njia sahihi, amueleze wapi alipokosea na asirudie vipi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Haya, kwa mtu anaitwa Mwanunu Isaac amesema kwamba bwana, sasa wewe ndio una akili, sio kama wengine wa mitandaoni wamekuwa wakitoa hukumu. Bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Peace J anasema kwamba HARMONIZE akamatwe, atiwe ndani jamani. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, siku okay, haya, sijui hapa alikuwa anataka kuandika nini huyu. Kuna mtu anasema na shehe huwa hana jazba, hutumia sabaa hekma kuliendea jambo lolote lile. Mashallah. Kuna mtu amefurahishwa na kitendo ambacho KISHKI ameonekana kwamba amekuwa na subra, amekuwa na hekma. Bwana hajaenda moja kwa moja kumwataka HARMONIZE kupitia mitandao ya kijamii, hapana, ameenda taratibu kabisa. Kwanza kabisa amepeleka wito kwa HARMONIZE, kisha mambo mengine yatafuata. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na hilo ndio jambo ambalo MWIJAKU lilimpeleka kwa Sheikh KISHKI, ni kwa ajili ya kwenda kupokea barua hiyo ya wito. Ni barua ya wito bwana kutoka kwa Sheikh KISHKI kwenda kwa HARMONIZE Konde Boy kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba HARMONIZE anaenda anafika kwa Sheikh KISHKI kwa ajili ya kuelekezwa njia sahihi zaidi ya kupita. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hizo ndio comment ambazo tumekutana nazo siku ya leo mara tu baada ya Sheikh KISHKI kumuita MWIJAKU pale ofisini kwake na kutoa barua hiyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hili bwana, ukilizingatia ni kwamba hii imetokea siku 4 zilizopita. Kama hii posti bwana imewekwa hapa siku 4 zilizopita. Sasa baada ya siku 4 hizi ni kwamba siku ya jana, maanake ni kama vile siku ya kwanza, siku ya pili yake ndio HARMONIZE akapanda mitandaoni na kuomba radhi. Umeona? Nadhani hii yote ni kutoka, ni kama result, ni kama matokeo ya barua hii hapa ya Sheikh KISHKI, ni kwamba HARMONIZE bwana ameamua kuomba radhi live mtandaoni, ameruka live, lakini pia vile vile akaweka caption, akaweka posti kuelezea makosa yote ambayo ameyafanya na amegundua wapi alipoteleza. Na akaomba radhi. Kwa hiyo HARMONIZE ameomba radhi katika posti zaidi ya mara 3, lakini pia vile vile akaruka live na kuelezea pia kwamba aliteleza. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo possibly ni kwamba inawezekana kabisa kwa asilimia kubwa kwamba barua ya Sheikh KISHKI ambayo ilitumwa kwa HARMONIZE siku 4 zilizopita ndio iliyomfanya HARMONIZE siku ya jana kuomba radhi kwa Waislamu wote duniani, lakini pia vile vile kuelezea pa wapi alipokosea. Amefocus pia kwenye upande wa positive kwamba hili swala tokea litokee watu wengi zaidi wamepata elimu kutokana tu na mistake ambayo HARMONIZE aliifanya. Umeona bwana, so mambo yalikuwa yameenda vizuri kabisa. So ukiwa kama mdau Tuwekee maoni yako na wewe hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.